Imani ni mpitisho wa kukutoa sehemu moja kwenda katika mwanga na sio kukutoa sehemu moja na kukupeleka katika giza. Nimekuwa nikiona watu wanaosema nitumie Bwana katika kazi yako, nitumie kufanya kazi yako Bwana kwa nguvu zote, lakini baada ya hapo hamna kitu wanachokifanya mpaka wanatamani waihisi imani. Watu wengi wamekuwa wakidai kwamba katika zama za zamani Yesu Kristo alikuwa anafanya miujiza na Yesu Kristo alikuwa anawawezesha watu wafanye miujiza, lakini sio sasa. Sasa hivi Mungu hawezi kukuwezesha ukafanya muujiza, hawezi ukafanya vitu kama hivyo. La hasha! Neno la Mungu halibadiliki na linatueleza ukiwa na imani kama punje ya haradali, utauambia mlima ondoka, na hakika mlima utaondoka. Yesu Kristo anatufundisha nini? Yesu Kristo anatufundisha kwamba imani yatupasa iwe rohoni, iwe katika fikra zetu. Yatupasa tuamini bado ana uwezo wa kufanya hata sasa. Ni mambo mengi ambayo amewatendea watu, hata mimi kwangu kwa imani Mungu amenitendea mambo makubwa ya ajabu. Hakika ni muujiza. Muujiza hata sasa unafanyika. Miujiza hata sasa bado inafanyika. Yesu Kristo aliyekuwepo zama zile ndiye Yesu Kristo hata wa leo. Itakuhitaji tu uamini. Amini tu. Unapoamini hakika itatimia, itaonekana katika maisha yako. Amua kudumisha imani yako. Yesu Kristo bado anatamani watu ambao wana imani, ambao watayatoa maisha yao kumwamini yeye.